Chama cha NCCR Mageuzi kimezindua ilani na kampeni ya chama chao huku ikibainisha vipaumbele vyao 10 ikiwemo mwafaka wa kitaifa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Akihutubia wananchi waliofika katika uzinduzi huo, mgombea urais wa chama hicho Mheshimiwa Yeremia Maganja amesema akishinda ndani ya miezi 12 hadi 18 katiba mpya itapatikana ambayo itakuwa ndio mwanzo wa mwafaka wa kitaifa.
Nitakapokuwa rais wa nchi hii, jambo la kwanza ndani ya miezi 12 hadi 18 Tanzania itakuwa na katiba mpya. Na kwa sababu tuna mwanzo mzuri, tuna mahali ambapo mzee wetu Jaji Sinde Warioba aliifikisha rasimu ya katiba, tunaanzia hapo.
Naye mgombea mwenza Mheshimiwa Haji Ambari Khamis amesema anataka kuona uchaguzi hasa kule Zanzibar unakwenda salama na hivyo wanaohusika wahakikishe hilo.
Rais Shein alifadhiliwa na Wazanzibari kwa kufanyiwa uchaguzi wa haki na huru, na akaingia madarakani akiwa salama. Kwa hiyo kupitia kwenu kwenye vyombo husika, vyombo vya usalama, vyombo vya television, watu binafsi, kwa hiyo yote atakayehusika.
Kabla ya kumkaribisha mgombea urais wa chama hicho, mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa James Mbatia amesema taifa linapaswa kushikamana na sio watu kuishi kwa hofu.
Hatuaminiani. Sasa tukijenga mwafaka wa kitaifa, sote tutaishi vizuri. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, elimu yetu itakuwa bora zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, maaskari wetu wataishi vizuri zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, watu wanaofanya biashara watafanya biashara zao vizuri zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa,
Wakili Elizabeth Mhagama ni katibu mkuu wa NCCR Mageuzi ambaye anasema ilani yao waliozindua wameipa jina la ilani ya mwafaka wa kitaifa.
Ni tukio muhimu sana kwa chama chetu, tukizindua ilani yetu ambayo tumeifanyia kazi kwa muda mrefu, muda wa miaka miwili, imefanyiwa utafiti, ilani ambayo imepitia katika wataalam na taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, wanajamii, wavuvi, wakina mama wanaopika mama ntilie hapo Mbagala.
Ni katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam ambapo chama cha NCCR Mageuzi nacho kimezindua kampeni zake rasmi.
Tatu, uwe na soko na mambo mengine uwe na soko la biashara hii.
Nikiripoti kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Ni lazima tuwe na ubia. Wenzangu wamesema.